Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo ametupa ili tuweze kukutana tena na tuweze kumsifu. Ningependa tuanze na maombi. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako siku ya leo tukikupa shukrani na tukikuinua juu kwa kuwa wewe ni Mungu, Mungu mweza yote na Mungu juu ya yote. Tunakushukuru kwa uhai umetupa leo, tunakushukuru kwa kutulinda na kwa kutuokoa katika jina lako. Kwa damu yako iliyomwagika Baba, umezidi kuwa nasi na umezidi kuwa na familia zetu pia. Baba, tunaposikiza neno lako leo, tunaomba ushuke Baba na uwe pamoja nasi, uwe pamoja na wale walio wagonjwa na pia wale waliotuacha, kwa kuwa uko na sababu mbona hawayuko nasi leo. Kwa wale wote ambao wataenda kusikia hili neno, tunaomba that uwape nguvu na uwape utukufu wako Baba. Kwa wale ambao ni wagonjwa, tunaomba hii neno wanaposikia na waweze kuwa wazima katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba wale ambao hawataweza kuja kanisani siku ya Jumapili, wanaposikia neno hii kwa mitandao yetu, tunaomba uwe pamoja nao. Ambao wameweka maombi miguuni mwako, tunaomba uwasikie na uzidi kuwalinda. Tunaposikia neno, tunaomba Roho wako ushuke na utujaze ili tuweze kuelewa na tuweze kuishi kulingana na neno lako. Kwa wale ambao wameachwa na wapendao, tunaomba uwape nguvu kwa kuwa wewe ndio unajua sababu ambao wametuacha. Na tunaposikia neno hili, tunaomba uwe pamoja nasi. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ningependa kualika msomaji wa neno la leo na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Diana Atsula na somo letu la leo latoka katika kitabu cha Isaya fungu la 40 mstari wa 28 mpaka 31 na nitasoma. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana, Muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazikuchunguziki. Hupata nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Asante sana kwa hilo neno. Ningependa nimwalike Evangelist Sarah ndio atatupatia neno la leo. Karibu.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunilaza kwenye
Katika maji matulivu
tulivu
kandoni mwa watenzi
wangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Na wasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu. Hamjambo? Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ametembea pamoja nasi, na pia twamshukuru kwa sababu ya kutupatia fursa ingine tuje kwenu kupitia kwa mitandao na Fahamisha ya kwamba bado Mungu ni mwema, bado Mungu angali katika kiti chake cha enzi, na bado Mungu anatupenda. Hata kama tunaendea katika kipindi hichi kigumu cha korona, bado Mungu ni mwema kwa sababu tunamtumainia yeye, ndiye tegemeo letu, ndiye nguvu zetu, na ndiye atatusaidia hata kushindana, sababu hii ni vita ambayo iko mbele yetu, na kwa nguvu zake Mungu tutashindana, sababu Yesu alituonyesha kwamba alishinda kifo na mauti, hata nasi tuwashinde, kwa sababu tunamwamini Mungu aliye hai. Na nashukuru Mungu tena kwa sababu ya neno la siku ya leo ambalo linatukumbusha kwamba kunalo tumaini katika Bwana. Hata kama mambo yameenda namna gani, ni vizuri tujue kwamba kuna tumaini ndani ya Bwana. Na nashukuru Mungu kwa sababu hichi kitabu ambacho tumesomewa ni kitabu ambacho kinatutia nguvu zaidi sisi wa Kristo wakati tuko safarini. Na Nabii Isaia alikuwa ametumwa na Mungu kwa wana wa Israeli, akaenda kuwafahamisha na kuwajulisha kwamba Mungu bado ni Mungu. Na tunajua kwamba pia walikuwa wanapitia katika kipindi kigumu hawa wana wa Israeli, kwa sababu walipokosa kumtii Mungu, Mungu naye akawapeana mikononi mwa Wababiloni na wakashikwa na wakapelekwa utumwani. Na hiyo ni kumaanisha kwamba Mungu hakupunguka kwa nguvu na uwezo wake. Na himizo la kwanza ni kwamba sababu tumesomewa katika kitabu cha Isaia 40 hapo kuanzia mstari wa 28, imekuja kama swali. Na hili swali linauliza aje? Ya kwamba je, wewe hujui? Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema ya kwamba alikuwa anataka kuwajulisha na kuweka kuzizitisha kwamba katika hali za maisha yetu yenye tumekuwa tukipitia kila siku, kila saa, wakati mwingine hata tukiwa Wakristo waumini, sisi ambao tunampenda Mungu, inafika mahali na tunaona ni kana kwamba Mungu hayuko nasi. Unafika mwisho, unapoteza tumaini, maisha inakuwa magumu, familia ndiyo hiyo, watoto ndio hao. Na hivyo Isaia alipokuwa anaanza, ameanza na swali ya kwamba je, wewe hujui? Ni sisitizo. Je, wewe hujui? Je, sisi hatujui kwamba Mungu yuko? Hatujui kwamba Mungu yungali nasi? Na anasema je, wewe hujui? Hukusikia? Sababu wana Israeli walikuwa wanajua Mungu, walikuwa wamesikia mambo makuu ambayo Mungu aliwatendea hawa wana wa Israeli katika safari yao tangu wakati Mungu aliwatoa Misri akaenenda na wao. So hawa watu hata kama kizazi hiki si kizazi kile kilitoka Misri, ni watoto wa wale ambao Mungu aliwakomboa Misri. So walisikia kutoka kwa baba zao, wakasikia vile Mungu alipata kutenda mambo makuu na mambo ya ajabu. Na ndiposa imeanza kama swali ati je, wewe hujui? Na ni kweli walikuwa wanajua. Je, wewe haukusikia ya kwamba yeye Mungu wa milele, Bwana na muumba miisho ya dunia, hazimii? Hazimii. Saa kama hii, mwaka kama huu, wakati kama huu, ni kweli tunaangalia Mungu, tumesikia mambo mengi makuu ya Mungu, lakini sasa ni tunataka kuhimizwa ya kwamba Mungu wetu yuko na hazimii na haendi na nyakati.
Kuona Mungu wakati mambo yako mazuri. Wakati huu ndio tunafurahia na tunaona Mungu, mwaka huu tumebarikiwa, mwaka huu Mungu yuko pamoja nasi. Lakini kama mwaka huu ambapo mambo hayajaenda kulingana na matarajio yetu, tunaweza mkosa Mungu na tuone ni kama kwamba Mungu amelala. Hapana, Mungu hajalala, kwa sababu Biblia inatukumbusha kwamba Mungu hazimii, halali, hachoki. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hata wakati huu wa corona Mungu hajazimia, bado anajua sababu ya kuleta janga hili kwa wakati huu. Sisi hatujui, lakini yeye anajua kwa sababu hajazimia. And the good thing ni kujua kwamba Mungu si kama mwanadamu. Sisi wakati mwingine tunafanya kazi tunalala, lakini yeye Mungu halali na hazimii. Haya, Isaya akaendelea kuandika akisema, hazimii, huyu Mungu hazimii wala hachoki. Hachoki, hachoki kutuangalia, hachoki kutulinda, hachoki kutembea nasi, hachoki kutulisha. Mungu hachoki kutuvalisha, kwa sababu mambo haya yote ni Mungu anatutendea kila wakati, kila saa, kwa sababu ya wema wake. Yeye hachoki, hata kama sisi wanadamu kunafika mahali tunachoka. Nilikuwa na tafakari naangalia, ni kweli hii mambo ya kuvaa mask imetuchokesha. Kama mimi kuna mahali nafika nachokeshwa na jambo hili la kuvaa mask, lakini ni lazima tuvae kwa sababu iko kwa wakati huu, ni wakati wake tuivae. Lakini mimi wakati mwingine nachoka kuivaa. Lakini tujue kwamba Mungu wa mbingu na dunia yeye hachoki. Kwa sababu kama wakati huu wa corona tunaishi kwa nini? Ni kwa nguvu za Mungu, ni kwa mapenzi ya Mungu. Si kusema ya kwamba wale wametutangulia kwa sababu tumepoteza wengi, si kusema ya kwamba Mungu hakuwa anajua. Ni vizuri tujue ya kwamba hata wakati huo ukifika, tunakumbushwa kwamba hata nasi ni wapita njia, na ni vizuri tuenende kulingana na mapenzi ya Mungu. Ni vizuri tukae kama tumejitayarisha, maana hapa duniani si petu pa kukaa, tunaelekea kwa wale wametutangulia. So Mungu anasema ya kwamba hachoki, akili zake hazichunguziki. Vile Mungu anafanya mambo hawezi, hata mimi siwezi kumchunguza vile anatenda mambo. Na ni kweli ni wa ajabu. Tulipolala usiku tulimwacha Mungu bado akiendelea kutulinda. Hakuna mwenye alikuwa anajua ataamka. Hakuna mwenye alikuwa anasema atakaa mpaka wakati huu. Kwa sababu vile Mungu anavyofanya mambo yake hawezi akachunguzwa. Hata kuna mwimbaji mwenye alisema amejaribu kuchunguza vile Mungu alivyo akashindwa. Hata nasi hatuwezi kumchunguza. Hata wanasayansi wamejaribu kuchunguza vile Mungu alivyo na hawajaweza, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu, kwa sababu Mungu ana nguvu, kwa sababu matendo ya Mungu ni ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hatujui ni kwa nini tunaishi dakika na saa hii. Ni kwa sababu ya wema wa Mungu na fadhili zake nyingi katika maisha yetu. Mstari wa 29 inasema ya kwamba yeye Mungu wa mbingu huwapa nguvu wazimiao. Mungu anawapa nguvu wazimiao. Na ni kweli mahali tumefika ni kana kwamba hatuna nguvu za kuendelea. Nilishangaa sana jana nilipokuwa natazama katika runinga na kuona watu wengi wakiwa wamefariki na korona. Na katikati yao kulikuwa na mwanalika mmoja alikuwa miaka 22. Na ndiposa nikapata nafasi ya kutafakari mambo haya ambayo Mungu anayatenda. Na ni vizuri tusiwe na woga ndani ya Bwana, kwa Wao wataenda na huo, na hakuna ambalo tunaweza lifanya kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Si hata tuliona katika kanisa letu la Presbyterian vile tuliachwa na mpendwa wetu, mtumishi wa Mungu, mcha Mungu ambaye alikuwa na hudumu katika ofisi kuu ya General Assembly, alienda, aliaga. Bwana Yesu asifiwe. Si kusema ya kwamba hakuwa ametimilika, imekuja kutukumbusha kwamba sisi wote tuko katika safari hii, lakini neno la Mungu linatukumbusha kwamba Mungu huwapa nguvu wazimiao. Tunapoona mambo hayo katika runinga zetu, vile mambo inavyoenda, vile kuna vifo nyingi zimetendeka, tunaweza zimia katika mioyo yetu na tunasikia ai, oh, tunaweza zimia, tunashindwa na tunashangaa ni nini hii inatendeka. Lakini Mungu anasema ya kwamba atatutia nguvu. Haijalishi ni nini ambacho umepoteza katika hichi kipindi, lakini Mungu amesema na akanena kwamba atatutia nguvu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale ambao hawana nguvu ya kuenenda mbele na safari, kunazo nguvu zinazotoka juu kwa Mungu ambazo zitakuja kwetu ili tukapate kuendelea na safari. Maana hata kama kuna korona, si kumaanisha ati hatufanyi lile Mungu amekusudia tufanye, si ndio? Yeye Mungu huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kama sasa hatuna uwezo, hatuna kinga, hatuna namna, hata kama tutaendelea kuvaa mask, hatujui huu ugonjwa utaenda mpaka lini, lakini ni vizuri tujue ya kwamba kama vile maandiko matakatifu inasema kwamba Mungu atatuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hatuna uwezo na ni kama tumefungwa mikono, lakini kunaye ambaye ako na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Na inaendelea kusema hata vijana watazimia, hata vijana watazimia. Na tunajua katika taifa vijana ndio tegemeo, hasa katika nchi yetu. Vijana ndio tegemeo, vijana ndio wako na nguvu, vijana ndio hata wanaweza fanya kazi ngumu kwa sababu wako na nguvu ya kufanya hiyo kazi. Wakati nilikuwa kijana, sisemi kama nimezeeka, lakini nimezeeka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa kijana, nilikuwa nafanya mambo makuu. Ningeenda kwa shamba na nilime na nilime na nilime na nilime. Lakini sasa ni kulima na mpango, sababu siwezi lima vile nilivyokuwa nalima hapo mbeleni. Tulikuwa tunalala mkesha, na la kuajabisha ni kwamba tulikuwa tunaweza kufuatilisha kesha na ingine na ingine, kama mwezi mmoja tunaenda kesha every Friday, kwa sababu ya nguvu ya ujana. Unaweza na unasikia ni kweli uko na nguvu ya kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa kijana. Na Bible ama neno la Mungu linatukumbusha kwamba hata vijana watazimia na kuchoka. Kama wakati huu vijana wamezimia na kuchoka. Vijana wale ambao wamekuwa wakienda shuleni hawaendi shule, si wamezimia, wako manyumbani. Wale ambao wanaendanga college hawaendi, wamezimia, wamechoka, sababu hawawezi toka kwa nyumba. Wale ambao wako katika chuo kikuu wako kwa nyumba na ni vijana tegemeo katika taifa, hawaendi kwa masomo, hawaendelezi mafundisho yao. Ni kwa sababu neno la Mungu ni kweli, ni kweli wanaweza choka. Hata kama vijana wako na nguvu na uwezo, wanaweza choka na wanaweza zimia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 31 unatuambia kwamba bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya kuishi na raha ni hapo, iko katika mstari huo wa 31 kwamba wale ambao watamngojea Bwana atawapa Nguvu mpya. Haijalishi ni yapi ambayo tumekutana nayo, lakini kama tunamngojea Bwana atatujaza nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Atatujaza na nguvu mpya tukimngojea Bwana, kwa sababu wakati huu tunaweza kuwa tunangojea madawa yatoke kwenye yatatoka, ili tujisikie tuko salama. Tukisikia kuna dawa ambazo zimepatikana za kutibu korona, si hata nasi tunaweza furahia, lakini suluhu yetu haitakuwa kwa madawa. Suluhu yetu iko katika kumngojea Bwana, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ndiye aliumba nchi na dunia, aliumba mbingu na dunia. Anaweza sema ugonjwa uishe na uishe, kwa sababu Mungu ametuangalia, tunaona kwamba tunamtazamia yeye mwenyewe na tunamngojea yeye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wakati huu unangojea nani? Wakati huu ambapo mambo yamesimama, maisha ni kama yamesimama, sijui sisi tumengojea nini? Sijui kama sisi tunangojea serikali, kama vile watu wengi wanatarajia na wanangojea serikali iwatumie pesa, pesa ya kukula. Sijui wewe kama unangojea mzazi, kwa sababu wazazi ni wazuri, wanatupenda sana. Akiwa mbali anakufikiria ukiwa Nairobi, na ni kweli anaweza kutumia hata chakula, anaweza kutumia hata pesa. Sisemi tusiwangojea ama kuwatarajia wazazi, lakini neno la Bwana linatuhimiza kwamba ni heri kumngojea Mungu, ni heri kumtegemea Mungu, ni heri kumtazama Mungu, kwa sababu atatujaza na nguvu mpya. Wakati huu tunataka kujazwa na nguvu mpya ili tukaweze kumaliza safari hii, hii mbio ambayo tuko ndani yake, tukaweze kuimaliza. Tunataka kupata nguvu mpya. Kuna wale ambao wamepoteza mambo mingi, kuna wale ambao wamepoteza kazi, kuna wale ambao wamepoteza wapendwa wao, kuna hao ambao tunasema ni wanafunzi na wanalika ambao wamepoteza mwaka mzima katika masomo yao. Lakini tukiendelea kumngojea Mungu, hatuta count kwamba ni kupoteza tumepoteza. Tutasema kwamba tutamngojea Mungu kwa sababu anajua sababu ya yale ambayo tunayapitia. So hauta count ya kwamba ni hasara kwamba haujasoma mwaka mzima, sababu si masomo imerudishwa nyuma. Ni kama mwaka mmoja katika kalenda ya masomo haitakuwa ikiapia. Lakini tukiendelea kumngojea Mungu haitakuwa hasara ati tumepoteza, itakuwa faida kwetu, kwa sababu Mungu yeye hajichanganyi. Akisema kwamba atatuongezea nguvu mpya, maybe ikifika mwaka ujao 2021 Mungu atatulipa, kama vile Nabii Amos alisema, vile vitu ambavyo zimekuliwa zote atazirejesha, na hazirejeshi tu hivi, atarejesha maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linaendelea kusema ya kwamba watapaa juu kwa mabawa kama tai. Wao ambao wanamngojea Mungu watapaa juu kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Ukiongezwa nguvu mpya utapaa juu. Kwa hivyo wakati mtu anapaa juu, unapaa, unaondokea mambo na shida zenye ziko hapa karibu nao, karibu nami. Unapaa, Mungu anakuinua juu zaidi ili ukaweze kutorokea shida na mateso ambayo yako hapa duniani. Tutapaa juu kwa uwezo wa Mungu, si kwa uwezo wa mwanadamu. Kwa uwezo wa Mungu tutapaa juu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo linaweza kuonekana kama ni jambo ambalo haliwezekani. Mwanadamu anaweza paa aje? Mungu akikushika hivyo, tukimngojea, nakwambia utapaa juu, utatorokea shida na kila kitu ambacho kinaonekana na macho ya mwanadamu, kwa sababu ni Mungu ametuambia. Jambo lingine la tatu ni kwamba tukimngojea Mungu Tutapiga mbio wala hatutachoka. Tutapiga mbio kwa sababu tumeitwa katika mbio. Hii ni mbio ambayo tumechukua ya wokovu. Tukimbie, tukimbie mpaka mwisho, mahali tutafika mwisho, na mwisho wetu ni kuenda kukaa pamoja na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tutapiga mbio na hatutachoka. Hebu imagine mtu akipiga mbio na hachoki kamwe, kwa sababu ni ahadi za Mungu ambazo anaendelea kutuahidi kwamba tukimngojea Mungu tutakimbia na hatutachoka. Tutakimbia, tukimbie na tupite yale yote ambayo tunaona. Na hakika, kwa sababu sisi Wakristo tunajua mbio yenye tumeitwa nayo kwa Mungu ni mbio ya imani na mbio ya wokovu. Tumeamini Mungu na tumeokoka ndani ya Yesu, na kwa hivyo hii mbio ambayo tushaichukua ama tumeingia ndani yake ni mbio ya kutuelekeza moja kwa moja hadi kwa Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataandamana nasi anaposema ya kwamba tutapiga mbio hii na hatutachoka, kwa sababu tushatiwa nguvu mpya kutoka kwa Mungu wetu. La mwisho ni kwamba watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Tutatembea kwa miguu wala hatutazimia kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna jambo lingine ambalo ni nzuri kama hili ambalo neno la Mungu linatuahidi ndani ya Bwana. Tukiendelea kumngojea Mungu, ataendelea kututendea mambo makuu, ataendelea kututia nguvu mpya na tutashinda yote, ni kwa sababu tunamwamini Mungu mweza wa yote. Nataka tuangalie kidogo mambo ya tai. Tai ni ndege, na ndio maana Mungu ametumia ndege ambaye inaitwa tai, ya kwamba tutapaa juu kwa mabawa kama tai. Na tujue kwamba kuna aina nyingi sana za ndege, lakini aina hii ya tai ambayo mwandishi wa hiki kitabu ametumia iko na kusudi na sababu ya kutumia tai. Tai ni ndege ambaye ni wa kipekee zaidi ya ndege wale wote wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu tai akipaa mbinguni hataki ndege hao wengine ambao hawapai juu zaidi. Hautamuona akitembea na ndege wengine, because tai anakuwa a peculiar bird. Tai anaweza paa juu zaidi mpaka afunikwe na mawingu yenye tunaona kama ni ya white. Anapaa zaidi ya hapo, na si ndege wengi ambao wanaweza paa juu zaidi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu tai ambaye akipaa huko mbinguni ama akipaa huko juu, anatembea kwa mawimbi huko, na huko ndiko anafurahia sana kwenye kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ana nguvu zingine za kustahimili mawimbi na upepo mkali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anashinda. Anashinda wimbi, anashinda hata upepo mkali, anashinda kwa sababu yeye mwenyewe tai anajiamini. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama sisi tunajiamini ndani ya Bwana kwamba naweza fanya chochote kwa sababu ninaye mwenye ananitia nguvu. Unaweza fanya chochote kwa sababu kuna mwenye anakutia nguvu. Wewe unaweza kuwa kama tai, kupaa juu zaidi na zaidi, hata haijalishi ni mawimbi magani ambayo utayapitia. Hilo ni himizo Mungu anatuandaa kwamba tuwe kama tai hata katika janga la coronavirus. Sisi kwa sababu tunamwamini Mungu tutapaa na tutatembea katika hili wingu na upepo huu mkali, tutapaa juu yake na tutashinda, kwa sababu tai huamini kwamba ni mshindi na ni kweli anashinda. Bwana asifiwe. Tumesema kwamba tai hupaa akiwa peke Yake, sababu yeye analo tarajio amba anataka afike mahali anataka kuenda. Bwana asifiwe. Jambo lingine la kusangasha, tukiangalia huyu ndege ambaye anaitwa tai, ana macho makali sana. Macho yake hata akiwa kwa mbingu huko juu zaidi, tai akiona kakitu pale chini, kwa sababu macho yake yana yale ambayo anatarajia, anategemea. Hata akiwa mbali aje, atapata kuona chenye kinatembea. Na katika hiyo hali akiwa juu zaidi, akiona tuseme kama ameona mnyama mwenye anatambaa chini, hata kama ako umbali gani juu, tai atateremuka na ata make sure ameunyakua, because he's very focused. Tai ni mnyama ambaye ana focus ambayo haina watu wengi. Tukiwa Wakristo, sababu Biblia inatuhimiza kwamba tunapomngojea Mungu tutakuwa kama tai, tutapaa juu. Tunapokuwa safarini tunaweza kuwa kama tai kwa mtazamo wake, kuwa macho yake yanaangazia tu kile ambacho amekusudia kutazama. Si kusema ya kwamba anapokuwa tai juu haoni mambo mengine, lakini yeye anatamani kupata chakula, so haendi akitazama hapa na pale na kule, ana mtazamo mmoja anaelekea na anapata chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tukiwa Wakristo, sijui kama tuna mitazamo mingi. Una mtazamo huu, unatazama kule, unataka kufanya vile wale wengine wanafanya, unataka kutembea vile wale wengine wanatembea. Ni wewe na mimi tumeitwa katika safari ya imani. Na kwa hivyo macho yetu yaangalie Bwana, yaangalie Yesu Kristo ambaye ni mwanzilishi wa imani yetu. Bwana asifiwe. La pili ama la tatu kuhusu tai ni kwamba huyu ndege inafika mahali anazeeka, anazeeka kabisa na anasikia amezeeka, lakini yeye anajipatia muda wa kujifanya upya. Kama ni kwa mawe, anaenda kwa mawe, anajiangusha kwa mawe, anatoa manyoya yote, anatoa manyoya yake yote, anaachwa tu hivi kama vile tunachinja kuku, vile anabaki kama hana manyoya. Hivyo ndivyo tai anajifanyia, anatoa yote, anatoa hayo manyoya yote katika mwili wake kwa sababu anataka kujifanya upya. Amazing. Akifanya hivyo yanakuwa mengine, yanakuwa mengine, inakuwa ingine safi, nyororo na mzuri zaidi. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo anafanyika upya, anafanyika upya. Na sisi tukiwa Wakristo tuko namna gani? Vile tulivyoamini, tuliokoka kama sisi wengine wetu tuliokoka tukiwa wadogo, lakini tunataka kukaa pale tulipookoka. Tunajifanya upya kila wakati, kila saa, na kujifanya wasafi kila saa, kila kama tai. Na ndio maana nashukuru Mungu kwa sababu ametupatia a very good example na tai. Sijui kama wewe kuna siku inafika unasikia nimezeeka sana katika imani, nataka kufanya jambo lingine mpya katika maisha yangu. Unasema sasa kwa sababu nimezeeka sana, nitaamua kwamba nitaenda mlimani kwa siku 5, kwa sababu tunataka kufanya hata undani wetu uwe mpya. Bwana asifiwe. Sijui kwamba katika maombi tunajifanya upya kila saa, kila dakika. Sijui kama kusoma neno la Mungu imekuwa kawaida sana kwetu, kwa sababu tumezeeka na tunaona kama kwamba tunajua kila kitu. Ni vizuri kutafakari na kuangalia hata neno la Mungu kila wakati, kila saa, ili tuendelee tukifanyika wapya ndani ya Bwana kama tai.
Tai anajitoa kila kitu, manyoya yote, na anafanyika kuwa ni mpya. Na ni kweli ukimwona wakati huo ambapo ametoa manyoya, unaweza sema ni tai tu wa siku ingine, lakini tai, and the amazing thing is tai anaishi kwa muda mrefu. Tai anaishi kwa muda mrefu. Tunatazama nini? Sisi tutaishi kama vile Daudi alisema ya kwamba ataishi ili apate kuyasema matendo yake Mungu yalivyo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Lingine ambalo ni la kushangaza kuhusu tai ni kwamba kucha zake, vile Mungu ameumba na hizo kucha. Na tai akishika tu mnyama ni vingumu sana kuachilia, ni vingumu sana kuachilia. Yale mambo ambayo Mungu ametupatia tunayaweka ndani ya mioyo yetu, tunaweka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni letu swali tuweze kujiuliza na tujibu. Na huyu tai akishika mnyama, tuseme kwamba ameshika kama nyoka, sababu aliona akiwa mbali, akakuja akashika nyoka, anaichukua tai, anachukua huyo mnyama na anapaa naye juu zaidi zaidi zaidi, ambapo huyo mnyama mwenye ashachukua hawezi akasurvive huko juu sana. Bwana asifiwe. Hata kama ni nyoka ile iko hatari namna gani, tai akichukua hiyo nyoka na aende nayo huko zaidi ya juu zaidi, hawezi akamdhuru, na baadaye atakuwa ni chakula chake. Bwana asifiwe. Natumai ya kwamba Mungu ataendelea kutufundisha haya mambo anaposema kwamba tunapomtazama yeye Mungu peke yake, tunapomngojea yeye Mungu Baba wetu, hakika haya mambo ambayo ametuahidi atatutimizia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo haitakuwa hasara kwetu, bali tutahesabu kuwa ni faida kuu. Haya mambo ambayo tai amebarikiwa nayo huwa yote yanamsaidia sana katika maisha yake. Haya mambo ambayo tumeyasoma, nasi tukiwa Wakristo ndani ya Bwana, ni vizuri tuzingatie yale ambayo Mungu anataka tuzingatie, tuchukue, tufanye haya mambo ambayo Mungu anataka tuyafanye, kwa sababu itakuwa kwa manufaa yetu tukiwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. So la mwisho ni himizo kwamba Mungu amesema kwamba atatutia nguvu mpya katika safari hii. Inawezekana hatuna nguvu, tukitazama hata vile maambukizi ya korona yameendelea, tunasikia ni kweli hata ni kama sisi tumegonjeka, hatuna nguvu tena, kwa sababu hata ya kujihurumia, sababu hata sisi hatujapimwa, ni vile tunamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiendelea kumtumainia Mungu, atatupatia nguvu mpya, tutapaa kama tai na tutatembea, hatutachoka wala hatutazimia, kwa sababu tunamngojea na kumtarajia Mungu muumba wa mbingu na nchi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neno lake, na likaende kuwa kama ile mbegu ambayo ilianguka katika mchanga mnono ikapata kuwa na mazao mengi na zaidi. Nataka tuombe. Maybe uko huko nyumbani, umepitia katika kipindi cha ugonjwa na unajiuliza mambo tofauti. Tumesema ya kwamba sorry, Mungu bado ako na nguvu, yeye hazimii, yeye halali. Hata kama unaweza kuwa umekuwa mgonjwa, ni Mungu amekuwa pamoja nawe, amekuwa pamoja nawe. Huko nyumbani umepoteza tumaini ndani ya Bwana. Mungu ndiye ameahidi kwamba kunalo tumaini ndani ya Bwana, kwa sababu ameahidi kwamba atatembea nasi, atatutia nguvu mpya, hata atatupatia mabawa. Tutaenda na tutapita haya mawimbi hata ya coronavirus Ambayo tunayaona. Tumesema kwamba hata wale ambao wako shuleni na wanaangalia kwamba ni kama wamepoteza mwaka mzima, kwa Mungu hakuna kupoteza, kwa sababu tujue kwamba Mungu kama hangetaka hili janga litufikie, alikuwa na nguvu za kuzuia, lakini yeye mwenyewe kwa sababu yake mwenyewe akatupatia hili janga ili bado tuendelee kujifundisha. Lakini katika hii changamoto tumesoma kwamba tutatiwa nguvu na tutatembea na Mungu kwa sababu sisi tunamngojea Mungu. Usimngojee mzazi, usingojee serikali, usingojee yeyote yule, bali tumngojee Mungu sababu ndiye ako na neno letu la mwisho. Nataka tuombe ili tukapate kumaliza ibada yetu. Tuombe. Tunakushukuru Mungu takatifu wa mbinguni kwa sababu wewe ni mwema, umetukuka juu zaidi, hakuna mwingine kama wewe, na wewe ni baba yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya kutupatia nafasi nyingine tukaweze kusikia kutoka kwako Mungu wa Israeli. Asante kwa sababu umetunenea kwamba wewe huchoki na wewe huzimii, kwa sababu wewe si kama sisi, siko kama mwanadamu. Asante Mungu kwa sababu umetukumbusha kwamba utatuongezea nguvu mpya hata katika kanisa hili letu la Upresbiteria ambapo tumepoteza ndugu wetu Jehova. Tunakushukuru kwa sababu utatia kanisa lako nguvu mpya, tutatembea na tutapaa juu kama tai, hata tutakimbia mbio na hatutachoka, ni kwa sababu tegemeo letu lote ni kwako Mfalme Mtakatifu. Twakushukuru hata na wale Bwana wanalika ambao wamefeel kwamba ni kama wamepoteza mfalme, lakini wakiendelea kukugojea Mungu utatenda jambo mpya katika maisha yao. Na kwa hivyo twakushukuru hata kanisa, ni kwa sababu tumeona wema na uaminifu wako Mtakatifu wa mbinguni. Tumesema ni asante hata kutupatia fursa hii ya kuweza kusikia neno lako Mtakatifu wa Israeli. So endelea kutubariki na uendelee kututenda mema. Hili ni ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, tumeomba na tumeshukuru. Bwana awabariki sana na awatendee mema. Tunamaliza ibada ya siku ya leo. Mungu aendelee kuwabariki na Mungu aendelee kuwatenda mema. Asanteni sana.